Ya, ebana, na kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado tunafuatilia kwa karibu zaidi vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, ikikumbukwa ya kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia tena madarakani, na kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan alipata kura asilimia 98. Sasa hii ni hali ambayo imewapelekea wengi kucharuka na kujiuliza maswali kibao kuhusu utendakazi wa tume ya uchaguzi nchini Tanzania. Ikikumbukwa pia tume ya uchaguzi nchini Tanzania ilimtangaza Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia aliapishwa katika kambi ya kijeshi. Sasa ni hafla ambayo wananchi hawakuruhusiwa kufika katika sehemu husika, lakini upinzani ama chama cha upinzani cha Chadema ikiongozwa na Tundu Lissu walisusia uchaguzi ambao ulifanyika mwezi wa 10 tarehe 29 nchini Tanzania. Sasa kuna vijana wengi ambao waliuawa, wengine wakatekwa na wengine pia wakaumizwa na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa hii imepelekea wengi kuongelelea ishu ya vijana kuuawa, vijana kuumizwa, ile hali ya vijana kufanyia ukatili kwa ujumla. Sasa kuna habari ambazo zinasema kuwa jumuiya ya madola ya mtuma Chakwera kuja kusuluhisha hali inayoendelea Tanzania, atachunguza kila kitu. Kumbukwe Chakwera aliwahi kuwa rais wa taifa la Malawi na inaonekana kuwa wengi wamejaribu kumpiga msasa na kutilia shaka utendakazi wake, kwa maana alikuwa na ushikaji wa ukaribu sana na Mama Samia Suluhu Hassan wakati alikuwa uongozini. Sasa kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa ile hali ya kumleta rais wa zamani wa Malawi ambaye anajulikana kama Chakwera alete suluhisho nchini Tanzania haitazaa matunda ama kuleta tija chanya. Sasa mmoja wa watu hawa ni mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi ambaye pia ameamua kunyea ishu hii. Sasa ameweka picha ama amepandisha picha ya Chakwera kwenye mitandao ya kijamii na kuandika hivi: wao wafanya watakayo, ila Disemba tarehe 9 ni maandamano ya kihistoria. Kitu pekee cha kusitisha maandamano haya ni haki tu. Kama wanataka maandamano haya yasitishwe, mwafaka tunaotaka uegemee kwenye haki na sio amani isiyo na haki. Yaani mwafaka tunaotaka wa Tanzania ni katiba mpya, uchaguzi kurudiwa, Samia kujiuzulu na uwajibishwaji wa wote waliohusika na kuua wananchi Oktoba 29. That's all. Mwafaka wote usio na katiba mpya au Samia kuachia nchi hatutaki kusikia. Hii ni usanii na kutufanya wananchi ni wapumbavu. Any sort of push for reconciliation that doesn't include a new constitution and Samia resignation is unacceptable. Sasa anasema kuwa mchakato wote ambao hauhusishi ile hali ya kuleta katiba mpya na Mama Samia Suluhu Hassan kujiuzulu haitakubalika. Akaendelea kusema hivi, huyu Chakwera hakikishe anapitia peji yangu ya X aone mauaji yale kwanza kabla chochote. Mwafaka ubase kwenye Watanzania kupata haki na sio kupata amani bila haki. Haki ndiyo ipewe kipaumbele kabla amani, sababu haki ikipatikana amani inakuja automatically. Akamalizia hivi, fanyeni kusweep picha ya pili, mpatanishaji akiwa muuaji. Ona walivyo marafiki wazuri. Nachofia hapa ni kama huyu Chakwera katumwa kuja kumpa uhalali Samia, kaja kumlegitimize Samia kimataifa, sababu watu wakishakaa naye mezani maanake ni kwamba wamekubali yeye ni rais wa Tanzania. Hii haikubaliki. Sasa Mange Kimambi ameamua kuzua gesi kuhusu hii ishu ya rais wa kitambo wa Malawi kufika nchini Tanzania kuleta maridhiano kati yake na wananchi na vyama husika vya upinzani nchini Tanzania. Ikumbukwe kuwa uchaguzi ulifanywa ndio, lakini chama cha Chadema ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania hawakuhusika kwenye huu uchaguzi, na kiongozi Wa upinzani ambaye ni mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama Tundu Lissu bado anaendelea kushikiliwa na asasi za kiusalama nchini Tanzania. Na vile vile juzi niliona makamu ama kaimu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche pia alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi na Godbless Lema pia, alafu baadaye wakaachiliwa, kwa maana hapo mwanzoni walikuwa wanasema kuwa John Heche anakabiliwa na kosa la ugaidi. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa wao wafanye watakavyo, ila Disemba tarehe 9 ni maandamano ya kihistoria. Kitu pekee cha kusitisha maandamano haya ni haki tu. Na akaendelea kusema kama wanataka maandamano haya yasitishwe, mwafaka tunaotaka uegemee kwenye haki na sio amani isiyo na haki. Yani Mange anasema kuwa mwafaka wanaotaka Watanzania ni katiba mpya, uchaguzi kurudiwa, Samia kujiuzulu na uwajibishwaji wa wote waliohusika kuua wananchi Oktoba 29. Kuna wananchi wengi ambao waliuawa na maafisa wa jeshi la polisi, na kuna zile picha ambazo zinatembea kwa kasi zaidi, ijapokuwa asasi za kiusalama nchini Tanzania zinadai ya kuwa zile ni picha ambazo zimetengezwa na AI maarufu kama akili mnemba. Sasa ni picha ambazo zinaonyesha miili ya Watanzania katika mochwari ya Mwananyamala na vile vile mochwari ya Mount Meru Hostel maeneo ya Arusha. Sasa ni hali tete nchini Tanzania, na Mange anasema kuwa wao hawatamruhusu jamaa huyo ambaye aliwahi kuwa rais wa Malawi kutinga nchini Tanzania, kwa maana wanasema kuwa huyu ni mshikaji mkuu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye posti ya Mange Kimambi baada ya kupandisha picha ya rais mstaafu wa Malawi Chakwera ambaye anasema kuwa ametumwa na Jumuiya ya Madola kusuluhisha hali inayoendelea Tanzania. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Alvin_Relis anasema hatutaki amani ya kufunika maovu, tunataka haki inayorejesha utu wa Tanzania. Alafu mwingine anajulikana kama WLF_T anasema hatutaki amani, tunataka haki. Dalali Blessing Kigamboni akaweka emoji kadhaa za fire. Alafu simply_traveling 2025 kasema mbona kamshika hivyo huyo baba. Amani_Felix anasema haki. Alafu Johnny_Kitchenware anasema Tanganyika_kwanza one anasema over, keka alama ya mtu ambaye amepiga mtu ngumi. Alafu Lizi_EM anasema wanasuluhisha nini kabla ya uchaguzi? Yaani unasuluhishaje kitu ambacho hakijui kwa mapana? Dr. David Amazing Kitchen anasema hatusuluhishani na wehu. Alafu Freak_una anasema dada akasema nani apinge. Sharon_Perfecton anasema Alafu Queen_JPM anasema tarehe 9 mapema sana kutokea Gaza. Zam_J anasema Chakwera ana shida ya ana lolote, alikuwa wapi kabla uchaguzi kumanina zake. Sativa.255 anasema wanatuona sisi kama zao. Ametumia matusi hapo. Alafu Vin_Vio anasema second slide I am speechless. Huyu Malawi kwenye wamemkataa, ana kashfa kibao za ufisadi, they are birds of the same feathers. Huyu amesema anajulikana kama Kwichem. Alafu wanaojulikana anasema maandamano ya amani D9 na mengine January 12. Alafu Bernadette 738 nasema account zao jamani, tukawasalimie kwanza kidogo. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema kuwa Jumuiya ya Madola ya mtuma Chakwera, rais wa kitambo wa Malawi, kuja Tanzania, hali kusuluhisha ndiyo hali inayoendelea Tanzania, atachunguza kila kitu. Sasa Jumuiya ya Madola inajulikana kama Commonwealth kwa Kiingereza, kwa maana Commonwealth ni jumuiya ambayo inawaleta pamoja nchi ambazo zilikuwa colonized ama wakoloni wao walikuwa Waingereza. Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu na angalau nipate kujua hali halisi ishu hii imekuwaje na tamko la Mange Kimambi kuhusiana na Jumuiya ya Madola kumtuma rais mstaafu wa Malawi ambaye anajulikana kama Chakwera kutinga Tanzania kusuluhisha hali inayoendelea Tanzania. Vijana wameuawa, wengine wamepotezwa, Wengine wamewachwa na majeraha ya milele, na ni hali tete zaidi nchini kwetu kule Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Hii ni Sauti ya Mjomba, ni Tefazul wa Swahili TV.
Watanzania tusikubali kuishi utumwa. Serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina tofauti na wakoloni, kama jinsi ambavyo wakoloni hawakuwa na mamlaka ya kushikilia Tanzania, kama jinsi ambavyo wakoloni waliishikilia Tanzania kwa bunduki na kwa vipigo na kwa manyanyaso na mateso, ndio jinsi Samia anavyoishikilia Tanzania sasa hivi. Anatushikilia kwa bunduki, kwa viboko, kwa manyanyaso. Ni mara mia hata wakoloni. Angalau tulikuwa tunaelewa tunateswa na wazungu. Sasa hivi tunashikiliwa kwa bunduki na Watanzania wenzetu. Hatuwezi kukubali. Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma. Lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani. Muhamasishe kila mtu atoke na bango lake. Muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience. Tusikubali kutii. Lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke. Usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo.